Nafasi ya vijana wa vijijini ndani ya mtandao wa vikundi vya wakulima MVIWATA bado haijatambulika kutokana na vijana hao kushindwa kusimama katika nafasi zao na badala yake nafasi hizo kumezwa na vijana wasomi. Vijana hao wanakabiliwa na changamoto za ukosefu wa ardhi, elimu, masoko pamoja na ukosefu wa mitaji, ambapo sera ya mikopo imekuwa ikiwafikia vijana wasomi na walioko mijini kama anavyobainisha mkuu wa programu wa MVIWATA Theodora Pius.
Kwa muda mrefu tumekuwa tukizungumzia kuhusu uwepo wa watu wengi ambao ni watu wazima katika vuguvugu, lakini pia hata katika sekta, na ni kitu ambacho kiko wazi. Yaani ukitembea katika vijiji pembezoni pembezoni utakuta wengi ambao unawakuta mashambani kwa ile tu mara ya kwanza ni watu wazima. Na hiyo hiyo hali pia ipo ndani ya MVIWATA. Tuna idadi ya wanachama vijana ndio, lakini sio kwa kiasi kile ambacho tunategemea na tunatamani vijana wawe. Kwa hiyo kimsingi hiyo ilitusukuma kuona kwamba kuna umuhimu wa kuweka mikakati mahususi kwa ajili ya vijana. Na sio tu vijana kama wengine wote wanaozungumzia vijana, bali vijana wa vijijini, vijana ambao maisha yao kwa kiasi kikubwa yanategemea kilimo.
Awali vijana hao waliwasilisha changamoto zao katika warsha ya wakulima vijana wa vijijini iliyofanyika mjini Morogoro.
Vijana wa kijijini hatupewi kipaumbele kuhusu ushirikishwaji wa ardhi vijijini kwa ajili ya kilimo. Pia hapa tunaingiza kwenye swala la elimu. Sisi leo tunazungumzia swala zima la kilimo. Hakuna elimu ya sayansi ya kilimo limefutwa iliyosomo kuanzia shule ya msingi mpaka masekondari. Tunakuja pale pale, akipewa, yaani wewe ukifanya kosa unapelekwa shule ya msingi, unapelekwa kupeleka shamba kwa ajili ya nini? Ya adhabu, sio kwa ajili ya kujifunza kulima.
Sababu kuu ni kama zifuatazo. Tunakikimbia kilimo kwa sababu ya kwanza, vijana wengi tulioko vijijini hatuna ardhi ambazo tunazimiliki wenyewe. Ukikuta kijana anamiliki ardhi, kama ni ardhi kubwa sana ni heka 5. Vijana wengi tulioko vijijini tunatumia ardhi za kukodi. Unakuta heka moja pengine labda inakodishwa shilingi 50,000 kwa makadirio ya chini, wakati mwingine mpaka 100,000, 150,000, 200,000.
Unakuta vijana wengi wanaona kwamba kazi ya kilimo ni ngumu, kumbe wangeweza sasa kuwezeshwa, wangeendelea kujishughulisha na kazi ya kilimo. Lakini kingine, kwa upande wa serikali, mimi ningeona kwamba ni namna gani sasa iweze kubadilisha mfumo wa kielimu, kwa sababu kwenye sekta ya kilimo inaonekana kwamba yani mtu ambaye amesoma hawezi kujihusisha na swala la kilimo. Inaonekana kwamba yani kilimo ni watu ambao hawajasoma.
Tunapenda kilimo, ila tunaikimbia nafasi yetu kwa sababu mimi mkulima mdogo nalima kwa kiwango kidogo kutumia mikono yangu, labda sina mtaji. Kwa mwisho wa siku nalima eneo dogo, mazao nitakuja kuyapata ni madogo. Nikija kupiga hesabu kilimo nilichokifanya na mazao niliyopata hayanitoshelezi kukidhi mahitaji yangu mimi. Ndio ninapoona kwamba kilimo mimi hakinifai, naenda kutafuta chanzo kingine ambacho naweza nikapata hela kwa haraka.
Theodora anabainisha mikakati iliyopo.
Kwa hiyo mojawapo ya mikakati ambayo tumeweka ni kujaribu kuona ni kwa kiasi gani ambavyo hizo hoja kwa umahususi wake tunajaribu kuzifanyia kazi, kwa kuwa tuna mifumo yetu ya ndani ya kuanzisha na kulea vyombo vya wakulima vya kuweka na kukopa. Hata kama havitasaidia na kuondoa changamoto yote kwa ujumla, lakini tutafanya hivyo kuona ni kwa namna gani ambavyo tutaanzisha vikundi vya vijana, vyama vya ushirika vya vijana, ili viwawezeshe kuwa sehemu ya wao kutengeneza kwanza umoja, lakini pia kusaidiana katika hiyo misingi ya mshikamano.
Mimi ni Praxeda Mtani wa Daily News Digital, Morogoro.